Piga mswaki njia sahihi, unachukua dawa yako unaweka na dawa ya Colgate, unaweka hapo. Mswaki ni mpya kabisa, nimeufungua. Mswaki ni mpya, nishaufungua. Usikae na mswaki mwaka au miezi miwili. Mswaki ni siku moja, wiki mbili, mwezi. Hii ndio dawa yetu tushaweka na kuonyesha jinsi ya kupiga mswaki kwa usahihi. Unachukua mswaki wako, usipige hivi, piga juu chini, juu chini, juu chini, juu chini. Maana hiyo inasaidia kutoa uchafu wa juu na chini. Lakini ukifanya hivi unakuwa unasukumiza tu uchafu hautoki. Tunaanza. Hivi. Umeona? Hii ndio njia sahihi. Hivi. Juu chini. Na ulimi pia usisahau. Sio napiga hivi. Unakosea. Sio njia sahihi. Hivi. Ni hivi. Maana uchafu kidogo juu na chini na wingi unaotoa hivi. Hivi. Lakini hivi. Naambia kisukuma hayo. Hivi. Usisahau pia na ulimi. Unaona hiyo njia nzuri? Anapeleka juu chini, juu chini, sio hivi. Hapana, tunacheleweshana. Pia unaweza kutumia njia ya usitumie, unaweza kutumia dawa ya mswaki. Lakini pia unaweza kutumia chumvi. Chumvi inaua bakteria. Kwa sababu bakteria anapenda kae sehemu yenye utamu, sehemu yenye sukari. Ndio maana watoto wanaambia msiwape pipi, msiwape biskuti, wapeni ndizi. Unaona bwana, mpe ndizi mtoto, ina chumvi ya asili, ina sukari ya asili. Sasa mtoto anapiga ile big bomb, nipe big bomb, nipe big bomb. Hapana, mpe ndizi, ale kitu cha asili. Unaona bwana? Ili meno yake yasiharibike. Unaona bwana? Kwa hiyo chumvi, bakteria akae sehemu yenye uchungu kwanza. Na anapenda kae sehemu yenye utamu, ale meno yako. Ile weka chumvi lazima akimbie kwa sababu ni chungu, ni chumvi. Kwa hiyo ndugu yangu, ndio hivyo, ndio jinsi ya kupiga mswaki ni hivi. Juu chini, sio hivi. Hapana, unakosea. Subscribe channel yangu, comment, share na kwa watu wengine. Hii ndio njia sahihi ya kupiga mswaki. Comment kwa watu wengine waweze kuenjoy hii flavor ya kupiga mswaki kwa usahihi. Ona. Hivi. Sio hivi. Unakosea. Pia unapenda kusukutua, usisukutue mara mbili mpaka ukamaliza dawa ya meno. Madawa ya meno sio kupiga mswaki, pia ibaki kidogo ili iweze kuua wale bakteria. Au ukiona inakushinda, chukua baada ya kupiga mswaki sukutua, afu chukua chumvi, sukutua na chumvi, unakuwa unaua bakteria, yani haji ovyo ovyo mdomoni mwako. Na pia kupiga mswaki ni mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Au baada ya kumaliza kula unaweza kupiga mswaki, vitu kama hivyo, au ukatumia miti shamba kuwa ndio sehemu yako kupigia mswaki, kama ile unatumia Masai, kuna inasaidia sana hii ya Kiafrika, ni kama asili. Kwa hiyo ndugu yangu, subscribe channel yangu, usikose kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na uniambie nikuletee jinsi gani ya kufanya vitu vingine zaidi. Nitakuonyesha kwenye YouTube yangu channel. Fuatilia channel yangu, ni channel lifestyle, na vitu vyote tunazungumzia, upeo wa uelewa, akili, vitu vingi sana. Be ready for another content. Bwana, vitu vyangu ndo hivi hapa, vifaa nini? Yeah, mswaki ni mpya jamani. Usikana mswaki mwezi mpaka hii inakaa hivi. Eti natunza bajeti. Hapana, nunua mswaki mwingine. Kwa sababu utakuwa ubrush tena utoe uchafu, kwa sababu zile brush zake zishakondeana, zimeshalala. Lakini ukiwa na mswaki kama huu mpya, huu.